Kuna video ya ngono ambayo inasambaa kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuhusisha mtangazaji kutokea katika kituo cha Clouds Media Group, na ikisemekana ama watu ambao wanaisambaza hiyo video wakiwa wanaihusisha na Mina Ally ambaye ni mwanafamilia na mfanyakazi wa kituo cha Clouds Media Group. Sasa ukweli wote ameuzungumza yeye mwenyewe baada ya kuona hii video imezidi kuongeleka zaidi na watu wakimnyoshea vidole yeye na kusema kwamba aliyekuwepo kwenye hiyo video huyo mwanamke ni yeye. Sasa yeye mwenyewe akaona si vyema kama ataendelea kulikalia kimya, kwa sababu imekuwa ni video ambayo tayari imeshaongeleka sana na inasambaa sana sasa hivi, watu wakitumiana huku na huku kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Imekuwa ikiongeleka sana, na tangu hii majira fulani ya jioni hapa ndiyo video hiyo imeanza kusambaa. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wa Instagram amezungumza ukweli na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe mrefu sana ambao anauelekeza kwa watu wote ambao wanaisambaza hii video wakihusisha na yeye kwamba ni mwanamke ambaye anapatikana kwenye hii video ni yeye na vitu kama hivi. Sasa yeye mwenyewe ameanza kwa kuandika taarifa, sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote walioupata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni, kwenye mabano ameandika inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Mina Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni mtu au watu waliosambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, na heshimu sheria ya nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu unafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasihi wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayofanyia kazi Clouds FM TZ. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka kushirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Kiukweli Mina Ally mwenyewe amekanusha kabisa kuhusiana na hii video ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ambayo inahusishwa juu ya yeye kuwa ni ndio mwenye hii video, ambapo anaonekana mwanamke ambaye anafanana na Mina Ally na watu wameisambaza sana mitandaoni. Sasa kwa sasa hivi anasema anaomba Watanzania wenzake kwamba isiendelee kusambazwa hii video, kwani tayari pia ameshafika ama taarifa zake zipo kwenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya upelelezi juu ya kile ambacho watu wanakisambaza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kama wewe utakuwa umepata nafasi ya kuiona hiyo video, embu kwanza chill out, usianze kuisambaza na kuanza kunyoosha vidole moja kwa moja kwa Mina Ally na kusema kwamba ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Hapana, yeye mwenyewe tayari ameshakanusha na kusema kwamba hii video hahusiki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo embu tu chill out kwanza, na sio jambo la kuchekelea ama jambo la kufurahia pale ambapo inatokea vitu kama hivi. Tumeona mara nyingi watu maarufu wanapokumbana na kadhia kama hii, watu wanakuwa wanachekelea, watu wanakuwa wanaongelea sana sana sana, na kutaka kama wakiona kama ni umbea fulani hivi ambao labda kwao una manufaa. Mwenzako kudondoka ama mwenzako kudhalilika sio kitu cha wewe kufurahia. Kwa hiyo hebu tuendelee kwanza kusubiri na kusupport vitu vya msingi, mbali na kufanya vitu kama hivi ambavyo labda havina mantiki yoyote kwetu. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia itakuwa ni vizuri sana kama utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.